Right, welcome back and thank you for your time. Now, a 24-year-old man from Rukanga village in Mwea, Kirinyaga County, who sustained a gunshot in the arm and ribs during Saba Saba protest, is crying for justice to get an OB number from Makutano police station. Douglas Kamau, who has since been discharged from a local private hospital in Mutithi after a month, wants a responsible police officer from Makutano police station charged, saying he escaped death narrowly. Kamau and his friend have described the difficulty they are facing in obtaining a police occurrence or book number, that is OB number, from Makutano Police Station in Mbeere South constituency. He said President William Ruto has said he has set up a team to review cases of police excesses to compensate protest victims, noting that they might not benefit from that compensation due to lack of the OB number.
Nilipigwa risasi kwa mbavu na bado ikanipata mkono, na hapo ndipo nilipata kuumia. Tulikuwa watu watatu, mimi na kijana mmoja, alafu kuna mmoja alituaga. Nimesikia serikali inasema italipa waathiriwa, lakini saa hii nimejaribu kufuatilia OB yangu sipewi. Saa ndio na msaada upo na saa hii siwezi fanya kazi. Ndio nauliza nitapata aje OB namba yangu.
Tangu huu mkasa ufanyike, hawa vijana wamejaribu kutafuta OB namba kwa askari na hawajapata. Hata ndio tumzike huyo aliyeenda Bwana Muriithi, tulisumbuka sana, hata ni kusaidiwa tulisaidiwa, kabla tupate ilitusumbua sana. Sasa tungetaka kusaidiwa ndio kijana kama na yeye pia apate OB namba ndio waendeleze hii kesi. President juzi amesema ya kwamba vijana hawa wakuwe compensated, lakini kesi yetu ni ngumu kwa sababu mpaka sasa hajachukuliwa mahali, hajulikani kwa sababu hana OB namba. Sasa hapo tunaona kuna giza kwa sababu ataenda wapi kusema alipata accident ya aina hii, alipigwa risasi na walinyimwa OB namba. Hiyo ndio gumu. Tunaomba sasa, sijui tutafanya nini.
Elsewhere, the